Somo la kitabu cha nabii Malaki. Malaki sura ya kwanza aya ya 14 na sura ya pili aya ya 2 na ile ya 8 hadi ya 10. Mimi ni mfalme mkuu, asema Bwana wa majeshi, na jina langu latisha katika mataifa. Na sasa, enyi makuhani, amri hii yawahusu ninyi. Kama hamtaki kusikia na kama hamtaki kuitia moyoni, ili kulitukuza jina langu, asema Bwana wa majeshi, basi nitawapelekeeni laana, nami nitazilaani baraka zenu. Bali ninyi mmegeuka mkaiacha njia, mmewakwaza watu wengi katika sheria, mmeliharibu agano la Lawi, asema Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo mimi nami nimewafanya ninyi kuwa kitu cha kudharauliwa na unyonge mbele ya watu wote, kama vile ninyi msivyozishika njia zangu, bali mmewapendelea watu katika sheria. Je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu? Basi mbona kila mmoja wetu anamtenda ndugu yake mambo ya hiana, tukilinajisi agano la baba zetu? Neno la Bwana.
Mpendwa ndugu yangu, tumsifu Yesu Kristo. Ni Dominika ya 31 ya mwaka A wa Kanisa. Katika somo hili ambalo tumelisikia hivi sasa katika la Dominika hii kutoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ile ya kwanza aya ya 14 hadi sura ya pili aya ya 2 na kadhalika aya ya 8 hadi ya 10, tuna jambo la msingi ambalo tunakumbushwa katika Dominika hii. Ndugu zangu, kama ambavyo tumesikia katika somo hili, nabii anawakemea makuhani kwa sababu waliokuwa wakiyafanya katika hekalu hayakuwa yakiendana na amri za Mwenyezi Mungu. Walikuwa wanafanya mambo kwa ajili ya faida yao wenyewe na sio kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Na ndiyo maana watu wengi walikwazika kwa sababu ya mafundisho hayo, na tena wengi hawakuona hata maana ya ibada kwa sababu ya yale ambayo yalikuwa yakitendeka na wale makuhani. Wapendwa ndugu zangu, somo hili la kwanza linatukumbusha mimi na wewe ambao pia tumeshirikishwa ukuhani wa Kristo. Katika sakramenti ya ubatizo, mimi na wewe tulishirikishwa ukuhani wa Kristo ili tuweze kuwahudumia watu wengine, ili tuweze kuwatangazia watu wengine neno la Mungu. Wapendwa ndugu zangu, tuna swali la kujiuliza leo hii. Je, tumebaki kuwa waaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu na kwa neno lake? Je, tunalihubiri vyema neno lake katika maisha yetu ama tunajihubiri sisi wenyewe? Mara nyingi tumekuwa tukijihubiri sisi wenyewe kwa kutanguliza mambo yetu mbele, kwa kutanguliza yale ambayo yanatuvutia sisi na kuliacha neno la Mungu pembeni. Na ndiyo maana leo tunakumbushwa katika somo hili kwamba Mungu sharti atangazwe kwanza, na yeye mwenyewe atatuinua, yeye mwenyewe atatupatia mastahili kulingana na kwa kadiri tunavyomhubiri yeye mwenyewe. Wapendwa ndugu zangu, tunaweza tukajiuliza ni kwa namna gani tunatangaza neno la Mungu kila mara katika maisha yetu, yale yote tunayoyafanya, yale tunayoyatenda, yale tunayoyasema, yale tunayoyaishi, hayo yanafanya tutangaze neno la Mungu, tutangaze habari za ufalme wa Mungu katika maisha yetu. Kama vile ambavyo nabii ametukumbusha katika somo hili la kwanza na kutuuliza, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Au Mungu aliyetuumba sio mmoja? Basi mbona kila mmoja wetu anamtendea ndugu yake mambo ya hiana na tukilinajisi agano la baba yetu? Sisi sote tu wana wa Mungu. Sisi sote tuliumbwa na Mungu mmoja. Lakini kwa nini leo tunawekeana fitina, tunawekeana kinyongo, tunawekeana husda, tunawekeana chuki?
Haya ndiyo ambayo tunaalikwa katika siku ya leo tuyaache. Sisi sote ni wana wa Baba mmoja. Sisi sote tulibatizwa katika ubatizo mmoja, na katika ubatizo ule tulifanywa kuwa wana wa Mungu na wana wa kanisa, na tukashirikishwa ukuhani wa Kristu, ili katika maisha yetu ya kila siku tuweze kulitangaza neno la Mungu, tuweze kulihubiri neno la Mungu kupitia maisha yetu. Basi tumuombe Mungu yeye mwenyewe atukirimie neema zake, ili sasa tubaki kuwa waaminifu katika kulitangaza neno lake katika maisha yetu kupitia yale tunayoyatenda kila siku. Tumsifu Yesu Kristo.
Somo la pili. Somo la waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike. Wathesalonike wa kwanza sura ya pili aya 7 hadi ya 9 na ile ya 13. Ndugu zangu, tulikuwa wapole kati yenu kama mlezi awatunzavyo watoto wake mwenyewe. Vivyo hivyo nasi tukiwatumaini kwa upendo mwingi, tuliona furaha kuwapa si Injili ya Mungu tu, bali na roho zetu pia, kwa sababu mmekuwa wapendwa wetu. Maana ndugu, mnakumbuka taabu yetu na masumbufu yetu, kwa kuwa mchana na usiku tulifanya kazi, tusije tukamwelemea mtu wa kwenu awaye yote, tukawahubiri hivi Injili ya Mungu. Kwa sababu hiyo sisi nasi twamshukuru Mungu bila kukoma, kwa kuwa mlipopata lile neno la ujumbe la Mungu mlilolisikia kwetu, mlilipokea si kama neno la mwanadamu, bali kama neno la Mungu, na ndivyo lilivyo kweli kweli, litendalo kazi pia ndani yenu ninyi mnaoamini. Neno la Bwana.
Mpendwa ndugu yangu, katika somo la pili la leo ambalo linatoka katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ile ya pili aya ya 7 hadi ya 9 na aya ya 13. Mtakatifu Paulo anatuonyesha jinsi ambavyo yeye mwenyewe alijibidisha kama mtume na mjumbe wa neno la Mungu katika kumuhubiri Mungu, katika kulihubiri neno la Mungu, si kwa maneno tu, lakini kwa matendo pia, akijibidisha kutenda kazi ambayo ilisaidia kuendeleza kazi ya utume. Wapendwa ndugu zangu, kwa maneno haya ya Mtume Paulo yanatukumbusha kwamba sisi pia tuna wajibu wa kufanya mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kusema tu kwamba pokeeni neno la Mungu, pokeeni neno la Mungu kwa midomo yetu tu, lakini sisi wenyewe tunashindwa kutumika katika yale tuliyonayo. Kumbe Mtakatifu Paulo anatukumbusha kupitia somo hili kwamba tunapomtumikia Mungu, tunapokuwa tayari kutoka kwenda kumtumikia Mungu, tutambue tunapaswa pia kumtumikia kwa njia ya yale pia tulionayo, ili tusikwame, ili ujumbe wa Mungu uendelee. Hatuwezi kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa maneno tu, lakini pia kwa matendo yetu, hasa tukitumia mapaji, tukitumia talanta, tukitumia yale tuliyopewa na Mwenyezi Mungu katika kumtumikia yeye. Mtakatifu Paulo anatukumbusha vizuri sana katika somo hili wakati anafanya utume wa kuhubiri neno la Mungu katika jamii ya Wathesalonike, yeye mwenyewe alijibidisha katika kufanya kazi, na tunaambiwa kwamba yeye alikuwa ni mfuma mahema. Kwa hivyo alifanya kazi na alihubiri neno, na alihubiri neno ipasavyo kwa maneno na kwa matendo yake, kwamba Mungu anawapenda watu, Mungu anafanya kazi pamoja na watu, na yeye alilionyesha hilo katika kufanya kazi. Ni kweli aliwahubiria watu neno la Mungu, lakini hakukaa hivyo tu, lakini aliendelea kuwahubiri watu neno la Mungu kwa njia ya kazi. Nasi tukikumbuka kwamba Mungu ndiye asili ya kazi, Mungu ndiye asili ya yote, nasi tunaalikwa leo hii twende tukafanye kazi. Kama tukisoma vizuri maandiko matakatifu katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, tunamuona Mungu akifanya kazi, Mungu akitenda kazi katika uumbaji. Na baada ya kukamilisha kazi ile ya uumbaji, Mungu anamwalika mwanadamu, anamuita mwanadamu ili aweze kufanya kazi ile ambayo yeye ni asili yake, na anampa wajibu huo wa kwenda kuendelea na kazi yake. Wapendwa ndugu zangu, basi kwa somo hili tukumbuke wajibu tulionao mbele ya Mwenyezi Mungu, wajibu wa kufanya kazi kiaminifu, kwa sababu pia hata katika kutenda kazi tunalitangaza neno la Mungu. Mtu ambaye ni mvivu na mzembe afahamu kwamba huyu anaenda kinyume na neno la Mungu. Na basi ili kuwa waaminifu katika neno la Mungu, tunahitaji pia kujibidisha katika kazi, ili kwa njia ya kazi hizo Mungu aendelee kutukuzwa na sisi tupate kutakatifuzwa. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia makutano na wanafunzi wake akasema, waandishi na Mafarisayo wameketi katika kiti cha Musa. Basi yoyote watakayowaambia myashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende. Maana wao hunena lakini hawatendi. Wao hufunga mizigo mizito na kuwatwika watu mabegani mwao, wasitake wenyewe kuigusa kwa kidole chao. Tena matendo yao yote huyatenda ili kutazamwa na watu. Kwa kuwa hupanua hirizi zao, huongeza matamvua yao. Hupenda viti vya mbele katika karamu na kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni na kuitwa na watu Rabi. Basi ninyi msiitwe Rabi, maana mwalimu wenu ni mmoja, nanyi nyote ni ndugu. Wala msimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Naye aliye mkubwa wenu atakuwa mtumishi wenu. Na yeyote atakayejikweza atadhiliwa, na yeyote atakayejidhili atakwezwa. Neno la Bwana. Mpendwa ndugu zangu katika Kristo, kama ambavyo tumesikia katika somo la Injili tuliyoisikia hivi punde, Injili ya Mathayo sura ya 23 aya ya kwanza hadi ya 12. Bwana wetu Yesu Kristo anatoa mwongozo katika maisha yetu. Pengine pia katika maisha yetu sisi pia tuna wale watu ambao wanatuongoza, wale ambao wanatusimamia, wale ambao wanatusaidia katika mambo mbalimbali. Na kama ambavyo tumesikia katika Injili kwamba tusimuite mtu yeyote baba hapa duniani, kwa maana baba yetu ni mmoja aliye mbinguni. Wala tusiitwe viongozi, maana kiongozi wetu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Wala tusikubali kuitwa rabi. Wapendwa ndugu zangu, pengine maneno haya ni magumu. Sasa Yesu tunaweza tukajiuliza, huyu anataka tuishi maisha ya namna gani? Tukikumbuka kwamba sisi ni viongozi mahali fulani, pengine ni kina baba mahali fulani, ama tunakaa na viongozi, ama tunakaa na walimu. Sasa je, Yesu anatuweka katika njia ya namna gani? Pengine swali hili linaweza likatutatiza hata tukapata changamoto katika maisha yetu. Mpendwa ndugu zangu, maana ya maneno haya ni kwamba Yesu anatupa mwelekeo na mwongozo wa maisha yetu ya kila siku na jinsi ambavyo tunapaswa kuishi. Katika yote tunayoyafanya na kuyatenda, lazima tuelekeze, lazima tuweke mbele Mungu ambaye ndiye kiongozi wetu mkuu. Kipaumbele chetu cha kwanza kiwe kwake yeye mwenyewe na sio kwa wanadamu wenzetu. Mara nyingi pengine tunashindwa kuyaishi maisha yetu kiaminifu kwa sababu ya kuwafuata watu fulani, kwa sababu ya kufuata kundi fulani, kwa sababu ya watu fulani au pengine ambao wana madaraka katika mahali petu. Na kumbe katika kuwafuata wao tunasahau kwamba sisi tu wana wa Mungu, sisi tumeitwa na Mungu, sisi tuna wajibu wa kutenda mbele ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa ndugu zangu, maneno haya ya Bwana wetu Yesu Kristu ni ya kututahadharisha. Anatoa mfano wa waandishi na Mafarisayo. Yesu anawaambia makutano vyema kabisa kwamba hawa watu wameketi katika mkono wa Musa kwa sababu wao waliyafahamu vyema maandiko na waliifahamu vyema Torati, na hata waliweza kuwafundisha vizuri watu kuhusu Torati, kuhusu maandiko matakatifu kwa maneno, lakini matendo yao yalikuwa kinyume kabisa na yale ambayo walikuwa wakiyafundisha katika Torati. Na ndiyo maana Yesu aliwaambia kuwa watu wanapaswa kuwa makini. Yale ambayo Wafarisayo wanayasema ni ya muhimu kwa sababu ni maneno ya Mungu, kwa sababu ndivyo Torati ya Mwenyezi Mungu inavyosema. Lakini wao wenyewe wameshindwa kuishi yale ambayo wanayozungumza. Kumbe ndugu zangu, maneno haya yanaletwa kwetu leo hii sisi ambao tunapata bahati ya kulisikia neno la Mungu leo hii, kwamba tuna jambo la kujifunza katika maisha yetu, kwamba moja, tusiwe tu wasikilizaji wa neno la Mungu, tuwe watendaji wa neno la Mungu. Yaani yale tunayoyasikia, yale ambayo yanahubiriwa kwetu, yale ambayo tunayasoma katika maandiko matakatifu ni muhimu yakabaki tukayatendea kazi katika maisha yetu. Tusiache yakapotea, tusiache yakatawanyika, kwa sababu tunapoliacha neno la Mungu Ni sisi ndio tunaotawanyika, ni sisi ambao tunapotea. Tukumbuke kwamba neno la Mungu ndiyo taa katika maisha yetu, na neno hili la Mungu ni sharti lituongoze katika kumwelekea Mwenyezi Mungu, katika kufanya kazi pamoja na Mwenyezi Mungu na katika kumtanguliza Mungu mbele, ambao ndio kiini cha Injili yetu ya leo ambayo Kristo mwenyewe anatufundisha. Kwa maneno hayo ambayo tumeyasikia katika Injili, Kristo anatuita tena na tena na tena tumtazame yeye zaidi, tumtazame Mungu Baba zaidi na kuliko kuwatazama wanadamu. Lakini licha ya hayo pia sisi wenyewe tunapaswa kujinyenyekeza mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi wenyewe tunapaswa kwa unyenyekevu kutubu na kukiri ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Na ndiyo maana Yesu anamalizia kwa maneno haya, atakayejikweza atadhiliwa, na yeye atakayejidhili atakwezwa. Wapendwa ndugu zangu, unyenyekevu ni mama wa fadhila zote. Tunapokuwa wanyenyekevu mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe atatuinua. Lakini tunapojiinua mbele za Mwenyezi Mungu na kukosa unyenyekevu, tutaanguka, na anguko lake litakuwa kubwa na aibu kubwa itaambatana nasi katika maisha yetu. Kumbe sasa, ndugu zangu wapendwa, tunalo neno ambalo tunakumbushwa katika Dominika hii na katika Injili hii. Unyenyekevu ni mama wa fadhila zote. Kwa njia ya unyenyekevu wetu mbele ya Mwenyezi Mungu, tunajitengenezea nafasi, tunajipatia nafasi ya sisi kuuona ufalme wa Mungu na kuuona uso wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.